Naam, jambo, na unaweza kujitambulisha kwenye vyombo vya habari?
Jambo sana, kwa majina naitwa Riziki Samueli.
Naam, uko mwanafunzi katika shule mojawapo la mji wa Baraka, na kunaonekana kwamba wazee wa zamani wanasema kwamba watoto wa siku na hizi hawana tena ile elimu kama vile ya zamani. Sijui kwako wewe, kushuka kwa ubora wa elimu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hususan wewe mwanafunzi ambaye unapatikana katika mji wa Baraka, inatokana na nini?
Inatokana na walimu wa sasa. Walimu wa zamani walikuwa wanafundisha wanafunzi wanaelewa na wanasoma vizuri, lakini walimu wa sasa washaanza kuja kwa masomo wanalewa, wanafunzi nao washakuwa guruguru, wanapewa hela ya shule, wanaenda katika marestora wanakula, zingine hawatalipa lakini
Naam, labda katika kosa hizo ambazo umeweza kuzitaja hapo, hakuna kosa ambazo zinapatikana kwa upande wa wazazi pia?
Na wazazi nao kuna makosa yanapatikana katika upande wa wazazi. Wazazi nao hawapatii wanafunzi hela ya kulipa shule. Ukienda kumwomba hela wanakwambia sijapata.
Na labda ushauri gani ambao unaweza kuwa nao kwa wazazi na pia kwa wale walimu ambao umesema kwamba wanakuja shuleni wamelewa?
Ushauri wangu kwa wazazi ni kuwapa watoto hela ya shule na kwa walimu ni kuacha pombe na wawe wanafundisha wanafunzi vizuri.
Nakushukuru.
Asante.
Kijana, jambo.
Jambo.
Na mko mkaaji wa mji wa Baraka, na najua kwamba unafuatilia sana mambo ya elimu. Elimu katika siku za leo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaonekana kushuka ubora wake zaidi sana. Sijui kwa upande wako, baada ya kudadisi hali kama na hiyo, umechukuliwa sababu ni zipi za kushuka kwa ubora wa elimu?
Bo, sababu ya elimu kushuka Mkongo, bo, iko na madiverse cause. Tukishaenda kwanza kupitia wazazi, wanafunzi. Wanafunzi kwanza ni kutokujituma ya kwanza, na ya pili ni zarau, kwa sababu kuko mwanafunzi mwenye anaweza hacha kusoma kupitia mahali kwenye iko anasomea, anafaa kuona kwanza mahali iko anasomea imcorrespondre, anaacha vile. Kwanza tutasema mwele mwa cause masomo inapitia kushuka. Nengine kutokujituma, wanafunzi abajitumi ku masomo. Utakuta mwanafunzi anaenda ku masomo, anasoma mesa, anasoma, anarudia kunyumba, hakuna kufanya marapele ya ile matiere. Sa vile kwanza masomo nayo inaendelea ni kushuka. Na ingine tukishinda kubazazi, bazazi hapendi kutuma watoto wao ku masomo, abapendi kutuma watoto ku masomo.
Kubatuma kwa namna gani hapo? Kwa sababu katika shule mojawapo ambazo tumeenda kutembea tembea kunaonekana watoto ni wengi, watoto ni wengi, na wale watu wametumwa na wazazi. Wazazi hawapendi kutuma watoto kiaina gani?
Bo, unafikia ile wakati nasema bazazi hapendi kutuma watoto ku masomo, unakuta kwa mzazi mwanatuma mtoto ku masomo ili lakini amfuatilii. Kuna wazazi ambao wanatuma watoto ku masomo ila watoto hawafiki ku masomo. Ile kutuma mtoto ku masomo ni kutuma mtoto ku masomo na unamfuatilia, unaangalia gisi mtoto wako anaendelea ku masomo, kama iko anasoma wala aje, kwa sababu utakuta kwa wazazi ambao wanatuma watoto ku masomo ila wanafunzi wafiki ku masomo, wanafiki wanaishia mbingine, wanaingia mbingine sana saa masomo kuenea kutoka bantoka wanaenda kunyumba. Si wazazi vile tunawazia seme watoto walikuwa ku masomo, kumbe walikuwa ku masomo.
Na labda kwa upande wako, kipi kinaweza kufanyika ili kwenda kutatua swala nzima hilo na kwenda kuboresha elimu katika nchi ya Kongo?
Bo, kutatua swala hilo kwa wazazi kwanza waende kutia nguvu ya kufuatilia gisi watoto wao biko wanaendelea ku masomo, kufuatilia watoto kama anaenda ku masomo anamfuatilia ku masomo, eske kweli kweli mzazi mtoto yuko anafika ku masomo, na kama yuko anafika ku masomo anajitahidi kwanza kufuatilia situation ya mtoto ku masomo, eske réellement anasomaka sawa sawa, na kupitia inchi tulete ma education itakuwa moderne. Kwa saa hii tuko tunasoma, utakuta ba commercialiste biko na kure baitaka informatique, mais tuko nasoma ni théorie, hakuna pratique. Sasa c'est fort impossible ni apprendre tout théorie nikose pratique. Maki tutasi inchi itulete education itakuwa moderne. Tukishasoma ordinateur tuko na ordinateur pale, ni kitu muhimu sana.
Naam, nakushukuru.
Ndio, na mimi nakushukuru pia.
Naam, katika kuendelea tu na mahojiano yetu juu ya kushuka kwa ubora wa elimu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nimekumbana na mwalimu hapa. Mwalimu, jambo kwanza.
Jambo baba, jambo.
Naam, unaweza kuambia watazamaji wetu unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Baudelaire Bakari Lusambia.
Naam, elimu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeonekana kushuka kwa kiwango kikubwa. Wewe kama vile mwalimu, sijui sababu ni zipi za kushuka kwa elimu hiyo?
Ndio, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza, kitu ambacho kinatuma elimu inashuka sana ni nini? Ni gouvernement ya nchi yetu inatia chini, manake madépartements zote za elimu banazitia nyuma. Hata kulipiwa ya mwalimu, kwa sababu mwalimu naye ni mtu anatumikaka na saikolojia. Ile saikolojia yake ndio inatumaka yeye anatoa elimu ya mzuri, lakini kama mwalimu alipwi miezi 3, miezi 4, kama ukienda Seychelles par exemple, kule utakuta mwalimu analipwa 1000 dollars, mais ukikuya nchi yetu mwalimu analipwa 150 000 francs congolais.
Naam, pesa ambazo hazikizi mahitaji ya walimu labda. Sijui kuna wanafunzi ambao tumeenda kuongea nao walienda kuonesha kwamba kushuka kwa ubora wa elimu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatokana pia kwamba kuna walimu ambao wanakuja shuleni wamekamata kidogo ya mvinyo na pia wanasema Kiswahili mbele ya wanafunzi, Kibembe na hata lugha ambazo si za kufundisha nazo shuleni. Sijui kwa neno kama na hizo ambazo wanafunzi wameenda kuongelea unalikamata namna gani?
Ndio, ni kweli wanafunzi wako na raison ya kusema vile kwamba walimu wanaweza kuya na kunwa, lakini mwalimu hapaswi kunwa, ila mwalimu anaweza kuya na kunwa juu ya madéception salariale. Mwalimu anakia na kunwa, ndio inaweza uwezekana, mais haiko vizuri. Mais il faut que implication ya gouvernement ikuwe ya nguvu. Haiko tu mwalimu ataenda lala kunyumba apréparer tout ce qu'il est en train de faire, hein? Kubure analala njala, kesho anakuya na njala, kesho anakuya na njala, mwisho wa mwezi tena nakosa. L'homme le plus endetté en RDC ni mwalimu.
Naam, l'homme le plus endetté mu RDC ni mwalimu. Labda kwa udadisi wako wewe, kipi kinaweza kufanyika ili hali kama na hii iende kumalizika na tuende kupandisha ile ubora wa elimu katika nchi yetu?
Mie nilishasema mara mingi, il faut implication ya gouvernement. Il faut gouvernement inchi ikamate bitu yake mu mikono, ilipe walimu, iengager balimu bora, isomeshe balimu bora, njo solution. Mais avec ce désordre ici qu'on est en train de vivre, hatutaweza kujitoa mwenye mwi dunia yenye tuko naenda mwayo. Njia yangu yenye mie natoa ya kutoa inchi mu éducation ikuwe efficace, balipe kwanza gouvernement, gouvernement ijiimplique. Mwalimu mwenye ko désordonné hapaswi kufundisha. Comment un enseignant qui boit beaucoup de la boisson qui entre en classe? Non.
Naam, nakushukuru mwalimu.
Ndio, ndio baba.
Mzazi, jambo.
Jambo.
Naongea na wewe kama vile mzazi wa baadhi ya watoto ambao wanasoma katika shule mojawapo za mji wa Baraka. Wanasema kwamba elimu ya zamani na ya sasa iko tofauti sana. Sijui wewe kama vile mzazi, dalili hizo zimetokana nini au sababu ni zipi zaidi sana za kuonesha kwamba elimu ya leo ni tofauti ya zamani? Leo wanasema kwamba elimu imeendelea kushuka zaidi sana.
Sababu ni nyingi sana, tunaweza tukazitaja. Zamani watu walikuwa wanashika masomo na mikono miwili, tuseme hivyo. Kwa sasa watoto hawashiki masomo kabisa kikawaida. Unakuwa jikuta kwamba kwa mtoto asome mpaka asukumwe. Na pili ni kuhusu serikali yetu. Zamani kulikuwa fimbo sana, yaani mtoto akienda shule pour que afunzwe vizuri, ilikuwa inabidi mpaka wampige fimbo sana, na wakati walikuwa wanampiga zile fimbo, alikuwa na jitihada ya kujifunza ili aelewe, akijua kwamba nikienda bila kusoma buku, kesho nitapigwa miti sana. Mais kwa leo, kadiri na nchi ya Kongo, bya ma protection de l'enfance, Bingine binasemekana kwamba ukipiga mtoto fimbo inakuwa ni vigumu sana, na hiyo inaleta uzembe sana kwenye shule na watoto hawaelewi kitu.
Naam, kuna watoto ambao tumeenda kuhojiana nao wameonyesha kwamba nini wazazi pia kuna hali ambayo mnakuwa nayo ya utofauti huko manyumbani, mnawapea kazi nyingi na hivyo inaonyesha kwamba inatokea mpaka mtoto akose kuchukua hata daftari kusoma na pia kufika nyuma shuleni.
Nafikiri kwamba hiyo haijakuwa sababu tosha, kwa sababu tangu zamani watoto walikuwa wakitumika tu. Wazazi walikuwa wanapatia watoto makazi, kwa sababu mtoto uko pale kusaidia mzazi makazi fulani fulani. Na cha msingi zaidi sana tunachoweza kusema ni kusema kama hakuna ile seriosite ku masomo kwa sasa. Kuna mtoto anatoka anamaliza makazi ma 6h, anatoka anaenda shuleni, ule afike shuleni yanabakia tu kwa chacheza mjia, vagabondage scolaire. Ile mzazi hahusiki nayo. Ona ngoja tu naona anakuja ma 12h, ma 13h, mshatoka sasa tushatoka. Unaona vile?
Lakini kuna hali ambayo kwa sasa nayo haieleweki vizuri. Kuna wazazi zamani wanasema kwamba wao walikuwa wanakamata muda wa kwenda kufuatilia watoto wao shuleni namna gani wanaendelea, lakini kwa sasa kuna wazazi ambao hawajui hata shule ambako mtoto anasomea. Sijui hilo nalo linaweza kuwa sababu tosha ya kuonesha kwamba elimu kushuka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kikweli inaweza ikachangia, kwa sababu wazazi nao wanachangia kikawaida kabisa, wanachangia sana. Kuna wale wazazi ambao hawafuatilii kabisa masomo ya watoto wao. Hii inaweza kabisa ikachangia, ni kweli.
Sijui kwa upande wako kipi kinaweza kufanyika ili kwenda kurudia tena kwa ile ya zamani ambayo wanasema kwamba elimu ilikuwa bora tofauti na leo.
Kibinafsi naweza sema cha kwanza, elimu ni ya mtu binafsi. Yule mtoto anapaswa kujitia akilini kwamba niko nasoma, ni lazima nitakuwa mtu fulani kesho. Na ni vizuri sana nisome na nielewe. Kwanza ajitie kwanza hivyo mkichwa. Cha pili, mzazi naye yuko na jukumu zake kulipia mtoto mbele ya wakati na kufuatilia masomo ya mtoto. Na cha tatu, serikali ya Kongo nayo iruhusu fimbo shuleni. Inaweza ikasaidia kurudisha elimu nzuri sana.
Kuruhusu fimbo shuleni. So unajua Umoja wa Mataifa na hata sheria mojawapo za kidunia haziwezi kabisa zikaruhusu fimbo tena shuleni. Itakuwa kama vile una torture mtoto na torture iko interdite kwa masomo.
Mimi nafikiri bila fimbo hatuwezi lolote. Bila fimbo hatuwezi lolote.
Naam, nakushukuru mzazi.
Sawa sana, kushukuru mimi pia.
Mama jambo.
Jambo.
Labda kwa majina unaitwa nani, unaweza kutambulisha kwenye watu ambao wanaenda kutuangalia kwa muda kama nao?
Mimi kwa majina naitwa Mapenzi Komba Emerance.
Naam, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunaonekana na kushuka kwa ubora wa elimu. Wewe kama vile mwanafunzi wa hapa mjini Baraka, sijui kosa ni la wapi na upande gani zaidi sana, kwa wanafunzi, wazazi au serikali kwa upande wako?
Kosa la kwanza ni kwa wazazi. Wazazi wanatupeleka kumasomo na kule kunyumba wajitayarishe mzuri mzuri. Na fia kumasomo labda nafukuziwa franka vile nabakiana kunyumba jua kukosa franka, sitasoma mzuri. Na fia kumasomo nako, kumasomo mwalimu kwanza atanitongoza kwa mimi mwanafunzi. Pale tunafuata kwa bene tunafuata kumasomo, tunaingia mbele yetu ya mapenzi, sitamfuata mwalimu mzuri mzuri. Tunaanza consider byetu tunapendana kama mwabyo bya vile.
Na kwa nini unaweza kutokea kumpenda mwalimu?
Mapenzi haichaguli. Naweza nikampenda tu vile tu. Tunakutana kunyumba, labda alikuwa anaanza fundisha, kufia kwa masomo na mkuta ni mwalimu, na tunakutana tunapendana.
Na labda tofauti na hilo kosa ambalo umeenda kutaja hapo, kuna sababu zingine ambazo zinapelekea kushuka kwa ubora wa elimu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ndiyo, walimu wanakuja wanalewa katika nani wa masomo, uwanja wa masomo.
Na labda kwa upande wa wanafunzi, azimio ni zipi au kosa ni lipi la wanafunzi wanaenda kufanya ili nao eske wanafunzi hawachangii pia kwa ushushaji huu wa ubora wa elimu?
Wanafunzi nao ni wakaidi. Wanafunzi wanakuwa bishana na mwalimu, nakuta mwalimu anamuelezea hiki, mwanafunzi yuko atumikisha mwenyewe akili yake inajisikia yeye.
Naam, labda kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili twende kukuza ubora wa elimu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tofauti na hivyo ambavyo umesema hapo?
Walimu waache kunywa pombe na waache kutongoza wanafunzi. Wajiheshimie sasa kisi walimu mbele walikuwa, na sisi wanafunzi pia tutajiheshimia na tutafuata kisi wanatuelezea.
Nakushukuru.
Asante.
Naam, katika kutembea kwetu tu tumeenda pia kukutana na mwalimu mwingine wa shule mojawapo katika mji wa Baraka ambaye tunaenda kuongelea kuhusu swala nzima la kushuka kwa ubora wa elimu ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwalimu, jambo.
Jambo, jambo, jambo ndugu journaliste.
Labda tutaenda kuuliza unafundisha katika shule gani? Kuna hali ambayo inaonekana kwamba elimu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeenda kushuka kwa kiwango kikubwa sana, na nini walimu mmeenda kushotwa vidole kwamba nini mko à la base ya kushuka kwa elimu ndani ya nchi yetu hii. Sijui unaweza kutuambia nini kwanza kuhusu hiyo mashtaka ya wazazi?
Bon, au juste nashukuru kwanza ndugu journaliste kwa kuweza kuniuliza swali kama hiyo. Mais d'après mie, par rapport à conception yangu, nadhani kosa iko partagé au moins quatre niveaux. D'abord au niveau gouvernemental, de deux au niveau ya bazazi, banafunzi benyewe, mais aussi balimu sagisi unasema. Nasema au niveau gouvernement pourquoi? Parce que kuko non prise en charge au moins mu niveau ya 95% ya balimu par le gouvernement. Kama gouvernement ingilikuwa gouvernement responsable, ingerespecte kwanza kupatia balimu salaire moya enye itapermettre ule mwalimu ajidonner. Mais ukienda patia mwalimu salaire dérisoire, pour le moment mwalimu iko napata 140, 130 000, haina hata valeur ya 100 $ actuellement. Huyo mwalimu iko mpangai, iko na macharge zingine, huyo mwalimu atajicomporter aje? Ile d'abord nasema ku niveau ya gouvernement. Ku niveau ya baparent, avec ma création ya maécole privée beaucoup plus, kunakuwa déjà désordre enye iko napitikana pale ya mauvais recrutement. Unakuta parent alicréer école yake, anakuwa promoteur, unamkuta mtoto wake njo préfet, bibi yake njo comptable, proviseur anakuwa myomba yake,
Hata mtoto wa shangazi.
Hata mtoto wa shangazi, hata rafiki. C'est-à-dire hakuna tena ile nani ya kusema l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, inakuwa bundugu ndio inaanza tumika. Alors unaenda engager mtu mwenye haiko à la hauteur, puisque enseignement kwanza ni kipaji, enseignement en soi ni kipaji. Ile ni ngambo ya baparent, mais aussi pour compléter, de la part des parents kuko ima irresponsabilité za bazazi. Kuko mzazi mwenye mtoto iko nasoma mpaka kisi atamaliza mwaka, mzazi ajua mtoto anasoma fasi gani. Mtoto ana changer ma école d'ici là mu mwaka moya, anajiretrouver mu 4 5 écoles mu mwaka moya. Mais irresponsabilité ya bazazi, mais aussi de la part des enseignants en soi, puisque na mimi niko mwalimu, tout ce que tunaficha, parmi nous il y a certains enseignants parmi nous benye abiko à la hauteur, puisqu'il a été mal engagé, alitosha mbuzi, banamtia anakuwa mwalimu, anaingia mwile staff, mais awezi ajikamati ajitie ku méthodologie pédagogique ya enseignement normalement. Alors ule mwalimu vile utamkuta haiko anafundisha comme il faut, maabsence répétitif, mwalimu iko anaongea Kibembe, anaongea Kiswahili na banafunzi, et on trouve ça normal. Vu que ni mtoto wa shangazi alikuwa engagé, vu que alitosha mbuzi yake akakuwa engagé na chef d'établissement, il n'a pas à dire encore kwa ule mwalimu. Mais aussi de la part des élèves, banafunzi banajisikia njo raha. Si et seulement si gouvernement kwa leo ingekamata maprécaution zimoya juu ya iyi nani ya banafunzi, ingelikuwa seme kuko kuna kwa malimite hata ma effectif ya masalle de classe. Unakuta salle moya kwa leo hapa Baraka tuko na masomo classe, unakuta huko 100 et plus d'élèves, imaginez-vous, na banafunzi wanajisikia biko à l'aise.
Na hiyo inatokea wanafunzi wengine kutokufuata mwalimu vizuri.
Bien sûr, mwanafunzi atafata 150 élèves, mwalimu atajicomporter ai? Banafunzi wanaingia mule, kila mtu anajicomporter de sa manière. Kwanza kwa wanafunzi waliko nafika wanakunywa mapombe communément appelé actuellement makiri, makanyanga, wengine anaingia mwanafunzi iko troublé comme il n'a pas été contrôlé par ses parents.
Nao mwalimu, labda kwa hiyo yote unadhani kwamba suluhisho zinaweza kuwa zipi ili kwenda kukomesha hali na hiyo na huku tuende kuboresha elimu katika nchi yetu?
Mais moi je pense que la seule responsabilité incombe au niveau du gouvernement. Gouvernement ikamate ma disposition zake. Maécole zote zenye azirespecte manorme bazifunge. Balimu benye bamérite bafukuziwe, que ça soit dans les écoles officielles, que ça soit dans les écoles étatiques, que ça soit même dans les écoles privées. Ile italeta suluhisho.
Nakushukuru mwalimu.
Asante sana ndugu journaliste.
Naam.
Asante sana, najua umefuata vyema kabisa kushuka kwa ubora wa elimu ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kusikiliza maoni ya walimu, wazazi na pia wanafunzi. Wameenda kuonesha hisia mbalimbali, walimu kuja wanalewa pombe na pia wazazi wanasema kwamba serikali hailipi vizuri walimu, na walimu wameenda pia kuonesha kwamba serikali ya Kongo haikamati maresponsabilité yake ya kwenda kulipa walimu vizuri, na hiyo inatuma walimu wasiende hata kupréparer maleçons yao vizuri. Mpenzi mtazamaji, unaweza kulike, usikose kulike, kupartager na pia kucommenter mambo haya ambayo tunaenda kukujia nayo siku baada ya siku. Tunakutakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu kwenda kutoka Panoramani TV, katika ambayo inatimua mawimbi tukiwa katika mji wa Baraka na pia katika utanda wa Maziwa Makuu. Faraja Mulumba Famure ni mimi ambaye nimekujia na kipindi hiki na kutakia tena uendelee kuwa nasi pamoja kwa kupartager ma article yetu na pia kupartager, kulike na pia kucommenter mavideo yetu. Hiyo itatupea kabisa roho mkunjufu ili kukujia na vipindi vingine. Na kutakia asubuhi njema na siku njema.